Mikono mimi niwaone, na Mungu atawaona. Asanteni sana. Sasa mwanangu Msita, mimi ninakufahamu, umekuwa mneki kwa muda mrefu, umeyafanya mambo mengi makubwa kwenye mkoa, lakini ulitamani sana kurudi kwa ndugu zako, na ndugu zako wamekupokea, wamekupa nafasi ili ukawatetee, ukawaletee maendeleo. Wako hapa Wanaidodiandole, ongea nao. Ulikuwa na kiu, wakutume, wameshakutuma. Sasa ongea nao wakupe kura ili ukatumike vizuri. Karibu sana.
Hodi Idodiandole! Hodi Idodiandole! CCM oye! Idodiandole oye! Na nyie wenyewe oye! Mwenyekiti wa mkoa oye! Katibu wa mkoa oye! Wa wilaya je? Viongozi wote. Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na viongozi wote, meza kuu, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu watu wa Idodiandole, majina yangu naitwa Yohana Steven Msita. Hapa Idodiandole mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji. Nimeshakuja mara kadhaa hapa Idodiandole. Nimeanza kufika sana kuanzia 2015 tena kwenye mti huu, na huu mti unasikia mengi sana na ahadi nyingi sana, lakini tangu 2015 tumeendelea kushirikiana kwa mambo mengi, na kwa kweli naomba niwashukuru sana wana Idodiandole. Ninyi watu wa Idodiandole ni waungwana sana, jipigieni makofi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Idodiandole nawapenda sana. Mwambie jirani yako mbunge anakupenda. Nao wanamizana eti na mimi nawapenda. CCM oye! Sasa naomba nitoe kwanza shukurani kwa mwenyekiti wa mkoa kwa kutenga muda wake na kamati nzima ya siasa na viongozi wote. Kwa kweli mimi najiona ni mtu mwenye bahati ya kipekee sana, kwa sababu wakati tunazindua kampeni mwenyekiti wetu wa mkoa alikuja, na leo tumeanza kampeni tangu tarehe 15, leo ndio kata ya mwisho. Ni kama vile tunamaliza raundi ya kwanza, kipindi cha kwanza kinaisha, mwenyekiti wangu tena amekuja. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Unajua mama akionyesha anakupenda sana, si unaona unaanza kudekadeka kidogo. Akaribisha hata chakula, mama nimeshiba, kula basi mwanangu, nataka ubembelezwe bembelezwe. Mama nakushukuru sana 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 kwa kweli. Lakini ndugu zangu, ninyi mlinichagua watu wa Idodiandole, na uchaguzi kwa kweli umepita. Miongoni mwa kura zile 2253 hapa Idodiandole nako nilipata kura nyingi sana, jipigeni makofi. Na sisi tulikuwa wagombea sita, si ndio ndugu zangu? Na tulikuja tukaomba kura kwenye huu mti, si ndio? Nikapiga na magoti kwenye huu mti, uongo kweli? Na hapa na nyinyi mlikuwa na kijana wenu, na mimi nilipata kura nyingi tu ambazo zimenifanya sasa nikaongoza kwenye kura za maoni. Kwa maana hiyo, manake nyie wote mmenipigia kura za ndio mpaka nikaongoza, jipigeni makofi. Amesema mheshimiwa diwani hapa, mlikuwa mnataka mabadiliko au vipi? Mkatoa Ateba mkaingiza Mpanzu au? Mkatoa Msonda mkaingiza Mzize au vipi? Mabadiliko oye! Sasa mimi ni ndugu yenu. Mimi natoka kwetu Doroto, mnajua, lakini kwa kweli Sisi sote wagombea tulishavunja makundi. Makundi lililobakia sasa hivi ni kundi la CCM peke yake. Yale ya kusema oh, mimi nilikuwa kwa fulani, hayo ilishakuwa historia. Maji yakimwagika wewe yanazoleka tena. Tunasonga mbele. Sasa mimi nimeletwa na Chama cha Mapinduzi kwa baada ya kuongoza kura nyingi na wakaniteua. Kiu yangu na shauku yangu, watu wa Idodyandole, naomba hapa sasa tusikilizane vizuri. Kiu yangu na shauku yangu ni kuwatumikieni, na kwa kuwatumikia huku nataka nipambane usiku na mchana kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa wingi jimbo letu la Itigi. Ziko changamoto nyingi ambazo nimeziona wakati napita kwenye hili jimbo, na bahati nzuri changamoto nyingi zinafanana. Changamoto ya barabara, changamoto ya maji, changamoto ya miundombinu ya zahanati, changamoto ya wanyama waharibifu, wakati mwingine changamoto ya mazao kama dengu na tumbaku tumesikia hapa. Changamoto zinafanana fanana, na wakati mwingine changamoto za umeme umefika, lakini kuna baadhi hakuna nguzo, wapi zinahitajika nguzo, usambazaji wa maji, yani changamoto zinafanana. Hayo yote najua na hapa Idodyandole yapo. Kwa hiyo nafahamu wapi natakiwa kuanza. Mimi kiu yangu ni kuanza, natamani nianze. Mwenyekiti, nilikuwa na shauku, ingekuwa unaruhusu mwenyekiti hata uchaguzi uwe saa 12 ili saa 1 mimi nianze kushughulika na haya mambo ili kuleta maendeleo. Yako mambo tunahitaji kufanya kazi, ndugu zangu. Sisi naona jimbo letu ni kama limechelewa chelewa hivi, na mimi kwa nguvu na ari nilionayo, hey, I say nina hamu sana kufanya kazi. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, kule bungeni mimi siendi kusinzia, siendi kulala, siendi kutafuta utajiri, siendi kufanya biashara. Mimi naenda kule kuwa msemaji wenu, nikaseme kwa niaba yenu matatizo na changamoto ambazo zimekuwa zikiwatesa kwa muda mrefu. Naomba wana Idodyandole, niaminini, nipeni ushirikiano ili tufanye kazi. Hapa Idodyandole ziko changamoto nyingi, hii kata nzima hii. Kuna mahali wanahitaji kuchimbiwa visima, kuna mahali wanahitaji maji, kuna mahali wanahitaji umeme, kuna mahali wanahitaji zahanati, kuna mahali barabara hazipitiki. Na mimi najua kote nimepita hapa, nimevuruga, nafahamu. Wako mama zangu wengine wajawazito kwa kukosa barabara wanaweza akapoteza hata maisha. Sasa nafahamu hizi barabara za umma ambazo kwa kweli hata sihitaji kwenda kumsumbua Mheshimiwa Rais. Hizi za kwenda si wapi mpaka Masasi, mnaniambia nini hapa? Yaani za kwenda hapa kuchukua greda lije lichonge hapa kwenda na kurudi, barabara imeshatoboka. Hiyo nayo nikamsumbua Mama Samia. Hiyo sitakuwa mbunge, sitoshi kabisa. Yako mambo ambayo ya kumweleza Mama Samia. Ndio maana alipokuja tarehe 9 pale Manyoni nilisimama na kumweleza. Moja jambo nilomweleza ni kuhusiana na ile barabara kubwa inayotoka Mkiwa Itigi, Itigi mpaka Rungwa mpaka Makongorosi. Na mimi nikasema ile barabara waijenge basi, hata ikiishia tu Rungwa huko Makongorosi wenyewe watajijua wenyewe. Si mradi kwetu imeshakamilika. Hapo vipi hapo? Na nyinyi mlisikia? Na mliona kwenye TV? Leo mmeniona live eh? Jamaa korofi sana. Kwa hiyo nilimweleza Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili nikamweleza changamoto kubwa ya tembo. Mimi tembo wamekuwa na usumbufu mkubwa, wamekuwa wakiturudisha nyuma sana. Hiyo changamoto naifahamu kwa sababu mimi mwenyewe imenigusa, naelewa. Najua kufukuza tembo, najua kulinda tembo na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Rais alisema ataifanyia kazi hilo swala la tembo. Na mimi nikawa nasema hivi hawa tembo kwani wakiwa kwa sababu wameshakuwa wengi, si tuwavune kidogo au nyewe mnasemaje? Maoni yangu tuwavune kidogo, kwa sababu mimi najua sisi wafugaji ukiwa na ng'ombe wamekuwa wengi wanakula hadi na mashamba yetu, si unakata kidogo unapeleka mnadani. Unapunguza kidogo. Hapo vipi hapo? Kwani huku na huku tembo wapo wengi? Sasa si Akiwavuna hata watatu na mimi nisitue basi ningechukua hata kilo 2. CCM oye! Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, nayasema haya kuonyesha kwamba ziko changamoto ambazo nazijua na mimi nimejipanga kuzitatua. Sitalala, sitasinzia. Na mimi nataka niwaambie hapa Idodyandole hapa ni karibu tu sana. Napotoka Dodoma tap Idodyandole nakuja hapa. Maana nitakuwa nakuja mpaka mnasema sasa kambunge nako tumekachoka. Juzi tu kalikuwepo hapa tena kamekuja leo. Eti si mtanichoka? Hamtanichoka. Tutakuja hapa tutazungumza mambo yetu, mtanipa mambo yenu, nikaendelea kuyasemea kule bungeni. Sio nakaa Dodoma, nakaa wapi, naanza kufikiria unajua pale Idodyandole wanataka pale wanataka nini? Wanataka pale labda ujengewe mnara wa kwenda mbinguni. Hayo sio kama mawazo yangu. Sifa moja wapo ya kiongozi ni kukaa na wenzako, wanakuambia sisi tuna changamoto moja mbili tatu, katusemee hili, katusemee hili. Hiyo ndio sifa ya kiongozi. CCM oye! Nafahamu na huo uwezo ninao, na mimi sio mvivu. Maana wanasema ukimwona kobe juu ya mti amefanyaje? Kapandishwa. Maana kikawaida kobe huwa hawezi kupanda juu ya mti. Uongo kweli? Sasa huyu kobe asije kwa amepandishwa alafu akawaacha akaanza kuwapiga mateke kwamba mmeshampandisha basi mtajijua wenyewe. Mimi nataka niwajali, tushirikiane pamoja, tuwasiliane. Simu yangu iko wazi, piga masaa 24. Na mke wangu nimwambie, wewe hata ukisikia sauti nyororo usiku kaa utulie, mimi sasa hivi ni mbunge. Wewe piga tu, si ni mbunge wenu au vipi? Kwani mbunge ni bosi au si ni mtumishi? Sasa mnapiga hata saa 9 usiku, wewe mbunge, sisi tembo ameingia huko, amka. Idodyandole oye! Idodyandole safi. Naomba ushirikiano wenu. La mwisho ndugu zangu, la mwisho, moja ya jambo ambalo nitalitilia mkazo, na kwa kweli hili naomba mnisikilize tena kwa umakini zaidi. Jimbo letu ni miongoni mwa majimbo 8 ya mkoa wa Singida. Ukiyapanga au ukifanya ule utafiti ambao mimi tayari nimeufanya, utagundua jimbo letu la Itigi ndilo jimbo la mwisho kabisa kwenye masuala ya elimu. Serikali imetuletea madarasa mpaka vijijini, imeleta walimu, madarasa mazuri mpaka na tiles. Lakini kumekuwa pia na changamoto kubwa sana watoto wetu kuacha shule ya hapa na pale. Sasa mimi kama mbunge nimekuja na mkakati maalum wa kuhakikisha watoto wetu hawa hawaachi shule, wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka vyuo vikuu. Moja ya mkakati nimesema tutaanzisha mfuko wa elimu ili uweze kuwasaidia watoto wa masikini ambao wazazi wao hawawezi kumudu mahitaji ya shule. Wazazi wao hawawezi kumudu mahitaji ya shule. Licha ya kuwa serikali yetu pendwa, serikali sikivu ya Mama Samia imeondoa ada na karo kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Lakini ziko familia haziwezi kununua viatu, madaftari, uniform, si makorokoro gani mengine madogo madogo, mara mchango wa mlinzi, mara na kadhalika. Sasa unakuta mtoto anasoma, akifika form 1, form 2 anaacha shule, wazazi hawana uwezo. Sasa hapa Idodyandole wapo au hawapo? Wapo au hawapo? Sasa moja ya kazi ya ule mfuko wa elimu ni kuwasaidia hizi familia. Lazima tufike mahali ndugu zangu, tusaidiane sisi kwa sisi watu wa jimbo la Itigi, ili watoto wetu na sisi siku moja wawe na elimu, wakaajiriwe huko na huko. Lakini nikasema wakati tunafanya huo utaratibu wa mfuko wa elimu, mimi kama mbunge, mimi sasa kupitia mfuko wangu uwe huu hapa wa mbele au wa nyuma huu, tugawane na wananchi hao kwa kuwasaidia watoto wao ambao na wao hawawezi kwenda shule kwa sababu ya hayo mahitaji. Nyinyi ndio mlinipa heshima. Sasa kama nikilipa 200 tukagawana 100 na watoto maskini na mimi nikabaki na 100, kuna ushida gani? Sasa mimi nimesema kwenye jimbo letu tuna kata 13, si ndio? Kata 13, nikichukua mtoto mmoja mmoja kwenye kila kata, Maana yake ni watoto 13 mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kwa miaka 5 na watoto wangapi? 5 mara 13 ngapi? Au na nyinyi mlikimbia hesabu kama mimi? 65. Kwa miaka tungeanza je labda miaka 10 au 15 iliyopita tungekuwa na watoto karibu 200 ambao wamesoma, wako vyuo vikuu, wengine tumewatafutia ajira serikalini huko na huko. Leo ni lini watu kutoka Idojandole wanaenda huko na huko? Ukiangalia ni watu wachache wachache sana.